Naam, karibu mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Leo tuko hapa katika bonde la umwagiliaji maji Cheju. Bonde hili limeendelezwa kwa kujengwa miundombinu ya kisasa kabisa ya umwagiliaji maji, ambapo kupitia idara ya umwagiliaji maji ndiyo imeratibu na kusimamia hivi, na kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Leo tuko hapa kwa nia ya makabidhiano ya mradi huu ambao umekuwa ukiendelea hapa, lakini kubwa zaidi kujua lini wananchi wanaanza kugawiwa rasmi konde kwa ajili ya kuanza sasa kufanya kilimo. Pembeni yangu wakulima ni wengi sana wakisubiri tukio hili zima la swala zima la ugawaji, lakini pia kushuhudia namna wanavyomaliza mradi huu kwa maana ya makabidhiano. Furaha yao kubwa ni kuweza sasa kurudi tena shambani kuhakikisha wanalima vizuri kabisa kabisa kabisa. Ngoja nikwambie, kipindi hiki kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Tunakuletea elimu hii kwa mkulima, wewe ambaye unatutazama, hata ambaye si mkulima. Kikubwa tu kwa kuanza kipindi chetu kama ilivyo kawaida, twende tukatazame dondoo fupi kutoka kwa Injinia Joa ambaye yeye amekuwa akisimamia mradi huu. Atatueleza kinaga ubaga zaidi tukio la leo ni nini hasa katika bonde hili, japokuwa kwa dondoo nimekueleza.
Leo tuko katika bonde la Cheju, bonde ambalo lina hekta 314. Tumeendeleza miundombinu ya umwagiliaji maji. Katika bonde hili tumechimba visima takribani 14 na tayari utekelezaji wake umekamilika kwa 100%. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo mkandarasi anakabidhi bonde hili kwa Wizara ya Kilimo, lakini Wizara ya Kilimo pia imeshirikisha mkoa wa Kusini. Kwa hivyo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwepo hapa. Kwa hivyo Wizara ya Kilimo pamoja na mkuu wa mkoa tutakabidhiwa hili bonde kwa ajili ya wakulima kuja kuanza shughuli zao za kilimo. Baada ya kukabidhiwa leo bonde hili, tutaanza kugawa konde hizi kwa wakulima. Zoezi la ugawaji litaanza tarehe 26 mwezi wa 9 ambao ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo wakulima leo watatangaziwa rasmi ili wajitokeze kwa wingi, na kuna jumuiya ndogo ndogo 12. Kwa hivyo kila jumuiya siku moja. Kwa kila jumuiya Jumatatu jumuiya fulani, Jumanne jumuiya fulani. Kwa hiyo zoezi litamalizika tarehe 11 mwezi wa 10 kwa jumuiya zote 12 zile ndogo ndogo ziweze kufika hapa na wakulima kupata maeneo yao. Kikubwa tunachowahimiza wakulima hapa ni kwa ajili kuendeleza kilimo na kulima kwa bidii, kwa sababu tayari sisi tushajenga hapa, lakini output ya mradi huu ni kile kilimo kionekane. Kwa hivyo tunawashajihisha wakulima walime kwa bidii ili sasa faida ya mradi huu na tija ya mradi huu ije ionekane na kututia moyo serikali pamoja na sisi watendaji tunasimamia miradi kuweza kupata nguvu kwa ajili ya kuendeleza maeneo mengine ambapo hawajapata fursa ya kuendelezewa mradi wa umwagiliaji maji kama huu.
Mtazamaji, Injinia Joa ametueleza vizuri kwenye dondoo na ametuambia namna gani bonde hili sasa litaenda kugawiwa kwa wakulima ambao mwanzo walikuwa wakifanya shughuli zao hapa na shughuli zao zilisitishwa kwa ajili ya kuhakikisha wanaboreshewa miundombinu hii kwa maana ya ujenzi mpya mzuri, ambapo ametuambia kwa 100% tayari limekamilika. Kwa hiyo inachosubiriwa ni mambo ya ubwabwa sasa, ubwabwa uende vizuri kabisa kwa wakulima wetu. Mambo ni mengi hapa, lakini kikubwa sasa ngoja nikupitishe pia kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao wamefika hapa, akiwemo katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia viongozi wengine ambao wapo hapa, upate kutazama kwa ufupi tu hotuba zao, nini ambacho wamekizungumza hapa na nini ambacho wamesema na wakulima kuhusiana na swala zima la miundombinu hii ya umwagiliaji maji. Lakini baadaye pia panapo nafasi nitapata pia nafasi ya kuweza kuzungumza walau na mmoja mmoja kuona namna gani swala hili limeleta tija kwa wizara, lakini pia limeleta faida kubwa hasa Kwa wakulima hawa ambao wanatarajia neema na mambo mengi. Hebu twende tukawatazame viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, wao wana nini cha kusema, akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, na tunajua bonde hili liko Kusini. Hii ni kutoka sekta ya kilimo.
Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu nikiwa kiongozi mkuu na mshauri elekezi kutoka KRC Tasam kwa ajili ya kukabidhisha bonde hili la Cheju A. Bonde la Cheju lina ukubwa wa hekta zipatazo 310. Litakazo magiliwa kubishima 14. Bonde la Cheju lote kwa asilimia 100 imekamilika na leo hii tunalikabidhisha kwa ajili ya kugawiwa wakulima ili kuendelea na harakati zao za kilimo kwa msimu wa vuli. Licha ya kumalizika kwa bonde la Cheju A, tunatarajia kukamilisha bonde la Kibokwa baada ya mwezi mmoja kwa harakati za utengenezaji zimekamilika la kilichobakia ni kuweka paipu za maji tu. Mara baada ya kukamilika kukamilisha mabonde yaliyobaki, tunaendelea na maandalizi ya kujenga kwa bonde la Cheju B linalotarajiwa kuanza baada ya miezi 3 ambalo tunaahidi kazi nzuri. Ni kumalizika kwa wakati. Ni matumaini yetu kuwa mtatupa mashirikiano zaidi katika kulithibitisha hili, kwani tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Yajayo yanafurahisha.
Mkoa wa Kusini oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hii fupi, mkurugenzi idara ya umwagiliaji, wakurugenzi wengine katika Wizara ya Kilimo, mzee wetu Mzee Golo, lakini tuna mwenyekiti wa kamati kuu ya usimamizi wa bonde hili kutoka kwenye eneo hili la Cheju na vijiji vya jirani, kuna katibu, kuna mwenyekiti. Asalamu alaykum. Nadhani mambo ya msingi wenzangu mshauri na mkandarasi wameyazungumza, lakini kiujumla niseme kwamba serikali hapa imejitoa. Serikali imejitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, hususan sisi wakulima katika maeneo haya ambayo mradi huu wa miundombinu ya umwagiliaji umetekelezwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nadhani nisizungumze sana, labda pengine baadaye tutapata fursa hiyo, lakini kikubwa manake naomba nishukuru sana kamati ile ya usimamizi ambayo ilikuwa na mwenyekiti, ilikuwa na katibu, ilikuwa na wajumbe. Hebu tuipigeni makofi kamati. Kamati mheshimiwa imetoa ushirikiano mkubwa sana tangu tumeanza mpaka hii leo. Matatizo yote yaliyokuwemo humu basi kamati ilikuwa inasaidia kuyatatua kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na uongozi wa wizara. Kwa hivyo tunaishukuru sana kamati, lakini pia tunazishukuru zile jumuiya, viongozi na wajumbe wa jumuiya zile 12 zilizopo katika bonde hili. Tunazishukuru pia nazo pia, hebu tujipigie makofi jamani. Basi baada ya hayo mheshimiwa, sasa nadhani kwa ruksa yako ungeturuhusu sasa tukabidhiwe hili bonde kwa wenzetu hawa rasmi, manake kuna pande tatu hapo. Kuna mshauri, lakini kuna mjenzi, mkandarasi, lakini kuna wizara. Kwa hivyo tukisaini pale lishatoka kwenye mikono yao na dhima itakuwa sasa hivi kwa serikali.
Niwashukuru sana nyinyi wakulima sana kwa mashirikiano makubwa na uvumilivu wenu mliotoa katika kipindi chote hichi cha ujenzi wa bonde hili. Bonde hili nilipofika katika mkoa huu nilikuwa naona mivumo tu inaangushwa na miembe. Kwa kweli nilikuwa nakata tamaa kabisa, kasema kweli litakuwa hili? Lakini leo tumeona hali halisi. Lakini vile vile uvumilivu wenu ulikuwa mkubwa na mzuri, kwa sababu bila uvumilivu tusingalifika hatua hii. Lakini mashirikiano mliotoa kwa wakandarasi wetu au na maafisa wetu wa kilimo na kwa ujumla kwa serikali ya mkoa na wilaya ni mashirikiano makubwa ya kutia moyo. Leo mnakabidhiwa bonde likiwa katika hali nzuri. Kwa maana hiyo tulituzeni bonde hili. Wakulima mmepata shida kubwa. Kwa maana hiyo nataka nitamke rasmi sasa kama bonde hili nalikabidhi rasmi kwa wakulima 1800 ambao walikuwa wanahitaji kulipata bonde hili. Kwa hivyo nalikabidhi rasmi leo hii. Niwaambieni wakulima, majina tunayo 1800 na kila mmoja atapata, kila mmoja. Hakuna hata mmoja atakayenyimwa. Kukitokea changamoto zozote tuambieni. Serikali tumeshakabidhiwa na tumeipokea. Kutakuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, serikali tupo. Wale wameshatukabidhi rasmi, naombeni sana tushirikiane, tuliendeleze bonde hili. Mpunga sasa hapa, mchele utapigwa vizuri hapa tukijaliwa na Mungu. Kuna baadhi ya wafugaji wanatuharibia miundombinu yetu. Kwa hiyo nasema hatutomvumilia mfugaji yoyote ambaye ataliharibu miundombinu ya bonde hili. Jipangeni vizuri wafugaji, hapa hatutomvumilia mtu. Tunaumia kwa fedha hizi zilizotumika hapa ni nyingi na zinatoka ndani ya migongo yetu, sababu ni mkopo. Kwa hiyo naambieni wakulima, watu wa mifugo, mifugo tunahitaji, lakini ni vyema muiheshimu mifugo yenu ili na sisi tuiheshimu mifugo. Najua kuna wakulima tuliwaondosha humu, tukaambia wapumzikeni, kaeni mpaka tumalize hiyo kazi, na kuna wengine washafariki. Kwa hiyo wale tunawajali, ile familia yake watalitumia bonde hili. Tunawajali wote, ni wananchi wapate faida ya bonde hili. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi mkasema baba au mzazi kishafariki na akitumia. Tutahakikisha wote tunawapa nafasi hiyo.
Kama tulivyotazama haya makabidhiano, lakini pia tumetazama hotuba mbalimbali za viongozi katika swala hili la mwisho kabisa, kwa maana ya kukabidhi mradi huu wa umwagiliaji maji kwa wakulima pamoja na Wizara ya Kilimo. Tunaye Mzee Goro. Mzee Goro yeye hapa ni mzee wa zamani, lakini pia ndiyo kiongozi wa wakulima katika eneo hili. Mzee Goro, karibu sana na hongera sana kwa makabidhiano haya.
Naam, nashukuru sana.
Naam.
Sio kushukuru tu bali nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefurahi kwa ukamilishaji wa mradi na leo kwamba tumekabidhiwa wakulima. Hongereni sana.
Nini hasa furaha yenu kama wakulima? Huko nyuma tumeona kulikuwa na changamoto nyingi, tumeenda, tumeanguka na nini.
Kubwa furaha yetu imezidi kwamba sasa tumepokea ukulima uhakika. Kule nyuma kote tulikuwa tunalima kwa kubahatisha. Lakini leo mradi huu umetuhakikisha kwamba tutalima ukulima wa uhakika ambao unalima na utapata mafanikio makubwa. Hilo ndio furaha yetu.
Tatizo ambalo tunaliona lilikuwepo huko nyuma ni swala zima la utunzaji na uangaliaji wa hii miundombinu. Vipi sasa hivi tunaenda vipi kutunza? Nyinyi mmekuwa viongozi wa wakulima, tunaenda vipi kutunza?
Kutunza hili kama nilivyolizungumza mwanzo pale kwenye hotuba yangu, Kwamba kwa sababu akati alikuwa Mzogolo na wengine wachache, lakini kwa sababu tumekabidhi wakulima wote, sasa sote tuko askari kwa hili. Kwa hivyo sifikiri kwamba kutatokea hitilafu nyingine yote kwa hili.
Kwa hiyo sasa hivi swala la ulinzi mnaenda kulinda vizuri kabisa.
Sana, kwa sababu tuko wengi. Tuko wengi.
Kuna wananchi wanatutazama wanatamani pia kujua nini ambacho unawaambia, hususan unajua kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na mabonde haya. Wengine wanasema bwana mabonde hayaendi, mabonde hayaendi, hamna kitu kinachoenda. Nini hasa unazungumza?
Mimi nawaambia wakulima wenzangu pamoja na nchi, kwanza tuko na dhana hili bonde litatengenezwa miundombinu, halafu serikali yenyewe ndio italima, ambayo dhana hiyo kuanzia leo imeondoka. Sawa. Lakini la pili kwamba labda serikali itakuwa karibu sana na wakulima, hiyo ni sahihi, lakini wakulima watakiwa nao wawajibike, kwa sababu serikali ya kula gharama imetengeneza miundombinu, miundombinu imekamilika. Sasa na sisi wakulima tuoneshe uwezo wetu na imani yetu kwamba serikali ilitufanyia nini na tulishughulikie namna gani.
Aisee, nikushukuru sana Mzee Goro.
Na mimi nakushukuru pia.
Asante sana. Asante sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, mzee wangu huyu Mzee Goro tumejaribu kuzungumza naye, na kama ulivyotazama amejaribu pia kueleza namna gani sasa wanaenda kuhakikisha bonde hili linalindwa vizuri kabisa. Nyuma yangu ni wakulima ambao wakulima hawa wanategemea kuanza kukabidhiwa vipande vyao vya ploti ambazo vinapatikana katika bonde hili la Cheju hapa, na wengi wamekuwa na furaha, wengi wameeleza kwa namna tofauti, wengi wameeleza pia kwa namna ambayo kiukweli inafurahisha, na kama unavyotazama wengi kabisa. Mzee wangu, salamu aleikum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Vipi hali?
Safi kabisa.
Unazungumziaje wewe leo kukabidhiwa bonde?
Sisi wananchi hasa wakulima ambao tupo katika eneo hili tuna furaha sana kukabidhiwa mabonde yetu ambayo kwa kweli tuliyakosa kwa muda mwingi kidogo. Sasa kama tutapata muda wa kuendelea na zoezi, kwa sababu kilimo kwetu sisi wengine ni mazoezi.
Kwa hiyo sasa hivi mnaendaje kwanza kuyatunza haya mabonde?
Sasa hivi tunakusudia, tunasubiri tukabidhiwe tu, alafu tukishakabidhiwa tena taratibu za kutunza kama kawaida zitaendelea. Hakuna tatizo lolote na tuko tayari kwa ajili ya kupokea hayo
Kwa hiyo furaha na baraka zote mmetoa.
zote tumetoa furaha na baraka, na sasa tunajisikia tuko huru kabisa manake tunafurahi sana kwa zoezi hili.
Nikushukuru sana, nikutakie ukulima mwema.
Haya, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Kazi njema na.
Asante sana. Na mtazamaji, namna hiyo ni furaha tu namna gani tumekuwa tukiangalia, lakini tunaye share wa eneo hili, yeye amekuwa akizungumza juu ya swala zima la kukabidhi, swala zima la shughuli ambazo zinaendelea. Share, labda tuzungumze kwa ufupi.
Haya.
Leo mabonde yamekamilika, yamekabidhiwa kwa wananchi. Shughuli inaenda kuanza. Kama share, nini hasa wito wako?
Mimi wito wangu kwa wananchi, la kwanza watumie mradi kama inavyotakiwa, wasiye wao ndio waje kuwa waharibifu wakubwa, kwa sababu sisi tuna tabia iliyokuwa si nzuri. Yule alokuwa hakupata atamfanyia mwenziwe vibaya. Kwa hivyo na nasihi wananchi wote tutumieni kwa uzuri kama inavyotakiwa. Hizo nasaha zangu. Tusiachie ng'ombe kuingia ovyo ovyo, maana kuna taratibu wa kuingia ng'ombe, lakini kipindi hichi ndio imepungua kidogo. Pia na nasihi wakulima nao wawe makini na magombe, watoe ripoti wanapoingia ndani ya makonde.
Kulikuwa na hiyo changamoto ya ng'ombe pia. Sasa hivi mnaenda kuidhibiti vipi?
Toka mwanzo hii changamoto, kuna mwezi wa nyuma kama vile akuja mheshimiwa waziri alitutaka sisi tuwape taarifa wanakulima, wanafugaji, na tuliwapa. Kwa sasa hivi si haba, imepungua ng'ombe, sio kama vile zamani. Maana zamani ulikuwa ukija utakuta ng'ombe kama wamo sokoni, lakini kwa kipindi hichi si haba, alhamdulillah, umepungua sana.
Kwa hiyo na wewe sasa hivi unaenda kupambana vizuri kabisa.
Na mimi sasa hivi tutazidi kuambia ili Mungu atujalie hili suala lende. Halafu jingine mimi nilikuwa naiomba serikali ili tutizame sana kwa jicho la huruma kuhusu mbolea, kwa sababu sasa hivi imekuwa mbolea ni kitu kigumu sana. Wakulima wanajitahidi kulima, lakini utakuta mazao hayafanyiki kwa sababu ardhi ishazoea mbolea, na sasa hivi ikiwa haipati mbolea, ina maana mazao hayawi mazuri.
Mbolea. Kwa hiyo mambo yanakuwa hayaendi.
Mambo yanakuwa hayaendi kama tunavyokusudia. Tutapata, lakini tofauti na vile tunavyopata tukiwa na mbolea. Maana mie naamini kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima mmoja wapo wa konde za kumwagilia maji. Unalima kiploti kimoja, umekosa polo 10 au polo 8. Ukifanikiwa mpaka polo 15 unatoa.
Kwa hiyo kila kitu sasa hivi jambo kubwa ni mbolea. Mbegu zinapatikana.
Jambo kubwa mbolea, na mbegu itakuwa kwa msimu huu itakuwa ngumu, lakini tukilima mara mwanzo, mara pili, mbona mbegu itakuwa haina shida. Tatizo kubwa mbolea.
Mbolea.
Mbolea watu tizame sana serikali.
Naam, nikushukuru sana Sheha.
Haya, asante.
Na mtazamaji, lakini bado tuko katika eneo hili, ninaye mkurugenzi wa idara ya umwagiliaji maji ambaye na yeye tunapata nafasi ya kuzungumza naye. Mkurugenzi, kwanza hongera sana kwa hichi ambacho kimefanyika. Hongera sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru.
Naam, tumekuwa katika harakati. Nakumbuka siku moja tulikuwa Kinyasini tukanyeshewa mvua sana, tunafanya mazungumzo pale juu ya ukamilishwaji wa mabonde haya.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Leo furaha yako ni ipi hasa mkurugenzi?
Kwa kweli mimi furaha zangu kwa kweli ni kubwa mno. Kubwa mno, hazina kiasi kuona kwamba bonde hili ambalo ni kiini cha kilimo cha mpunga leo limekamilika. Kama unavyojua kwamba bonde hili ni kiini cha kilimo cha mpunga. Wakulima wengi wa mpunga wa nchi hii wanatokea hapa. Uzalishaji mkubwa wa mpunga wa nchi hii unatokea hapa Cheju, na eneo kubwa la mpunga liko hapa Cheju. Bonde hili ni bonde la ambalo tunaita bonde strategic, bonde ambalo linaaminiwa na kutoa mazao kwa wakulima wengi sana. Bonde hili lilianza ujenzi wake kama nakumbuka mwezi Septemba mwaka 2020. Na tukaanza kwa ujenzi wa mitaro hapa pana ukubwa kabla mitaro takriban kilomita 27.7 mitaro ya kuingiza maji shambani, lakini kuna mitaro ya kutolea maji shambani ambayo yenyewe ina urefu takriban kilomita 22 kwa moja wake, kwa pamoja wake. Lakini vile vile tumejenga hapa barabara za ndani kama mnavyoziona kwa kiwango cha kifusi mzuri kabisa, muda wote zinapitika, ambazo zina urefu takriban kilomita 8.8 kwa ujumla wake hapa Cheju. Pamoja na mwingine hayo, tumejenga pia visima, tumechimba visima takriban 14, visima vyote ambavyo vina maji mazuri kabisa. Tumeweka pump visima vyote hivyo 14, tumeweka transformer 12 kwa ajili.
Na performance ya maji iko vizuri kabisa.
Kwa kweli katika mabonde ambayo mazuri kuliko yote ya mradi huu ni bonde la Cheju. Takriban tumeweka sisi wenyewe uwezo wa kutoa maji kisima angalau lita 25 kwa sekunde. Hapa kuna mpaka lita 40 kwa sekunde baadhi ya visima. Hii ni kuonyesha kwamba bonde hili liko vizuri, na kama ulivyoona tumefanya majaribio na wananchi wenyewe wakulima walishiriki, wamefurahia. Kwa hiyo furaha yangu leo haina kifani.
Wito wako ni upi sasa kwa wakulima, lakini pia tukirudi kwenye wizara yetu, nini hasa unawaambia?
Nafikiri kwa niaba ya wizara, wito wangu kwa wakulima, sasa kazi moja imemalizika ambayo ya ujenzi, lakini kazi ya pili ambayo ni kubwa zaidi iko mbele yetu. Hii pia ni ile ya kuzalisha mpunga, kuzalisha mpunga kutumia ipasavyo bonde hili. Lakini kuna kazi nyingine ya tatu msikuitaja, kazi ya uendeshaji na utunzaji miundombinu, kama ambavyo mgeni rasmi leo mkuu wa mkoa akazungumza hapa kwa nasihi wakulima kwamba kujenga kitu kimoja lakini kutunza kitu cha pili. Mna mitaro ambayo iko very sensitive ndani, mna maeneo mbalimbali vigingi, mitaro ya kutilia maji, ya kuingizia maji, mna visima, mna transformer, mna kila kitu. Hii ndo kiini au hii ndo shina la umwagiliaji maji. Umwagiliaji maji maana yake ni maji, na maji yanatoka kwenye visima au kwenye mabwawa. Hapa tuna visima ambavyo vinatoa maji, vinaingiza kwenye maeneo yetu. Tutunze zile mbinu, njia za maji tuzitunze, misingi yote itokee muda wote mzima kadhalika. Hiyo ni muhimu kwa wananchi, tusaidiane kwa swala hilo. Si jukumu la wizara peke yake, wala si jukumu la mkoa au la wilaya, ni jukumu letu sote, wizara, wilaya, mkoa na wananchi wenyewe kupitia jumuiya zao kama ambavyo leo umezungumza hapa.
Mkurugenzi bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Hongera sana, najua tumebakiza mabonde mawili sasa.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante, nashukuru. Asante, asante.
Asante sana. Na mtazamaji, mkurugenzi wa idara ya umwagiliaji maji huyu tumemaliza naye kwa siku ya leo. Umeona namna gani kila mtu ambaye amezungumza amejaribu kuelezea namna gani mambo yalivyo, lakini pia namna gani harakati za harakati za kukabidhiana mabonde haya yako vizuri kabisa. Tumefika tamati ya kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo, na leo kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo tulikuwa hapa Cheju, mengi tumezungumza, tumeona pia kuona namna gani shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea. Nikumbushe tu kipindi hiki kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, lakini pia kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar. Kwa niaba nzima ya timu ambayo tulikuwa nayo hapa katika kukabidhi bonde hili kwa wananchi, lakini kukabidhi bonde hili kwa Wizara ya Kilimo, washukuru wote. Hadi kipindi kijacho tutakuletea pia mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya mpiga picha, wachanganya picha, watu wa sauti na wengine. Kwa heri kwa siku ya leo.